إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, amma al-yawm, ama siku ya leo, ndugu yangu mtazamaji na mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa Maalim Shabani Online, ni nasaha fupi ndugu yangu mtazamaji, ninakuhusia pamoja nikihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko kufanikiwa katika maisha haya ya duniani na maisha ya barzakh na mpaka siku ya Kiyama. Muombe Allah atuhifadhi na adhabu za kaburi na atuingize peponi kwa huruma yake. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, aliwaambia kwamba hamtaingia peponi isipokuwa kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata anta, hata wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam utaingia kwa rehema ya Allah? Mtume akasema naam, hata ana, hata mimi pia nitaingia kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Ikiwa huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hata mimi nitaingia peponi kwa huruma na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, kwa nini nimetaka kuzungumzia hili? Tujiandae na maisha, maisha ya akhira, maisha ambayo yana mwanzo hayana mwisho. Mtu akipata faida, akifanikiwa kwenye maisha hayo, basi huyo ndio kafanikiwa kweli kweli. Na iwapo mtu akifeli kwenye maisha hayo, basi huyo ndio kafeli moja kwa moja. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, watakaobahatika kuingia peponi, basi ujue ni neema kubwa sana. Hamna neema kubwa kama kuruzukiwa kuingia peponi. Na Mungu ikatokea ukaingia motoni, basi umeingia kwenye balaa zito. Muombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala hapa duniani usiishi kwa kujiwekea sawa sawa, kwa sababu mimi ni Muhammadi, mimi ni Juma, mimi ni Ali, mimi ni Shaaban, mimi ni kadha, ni Muislamu, nafunga na swali, basi pepo ni mali yangu. Ndugu yangu, usijipe matumaini design kama hiyo. Tuishi kama alivyoishi Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu na hofu yake zidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alikuwepo akisema ile hofu yake zidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchukua kiumbe wa mwanzo Nabii Adam wa kuumbwa mpaka kiumbe wa mwisho siku ya Kiyama, kisha aseme wote ingieni peponi, nataka kiumbe mmoja tu abaki ndo nimuingize motoni. Basi Sayyidina Umar anasema mtu mmoja huyo nina hofu wenda nikawa ni mimi. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, tufanye maandalizi, tufanye maandalizi ya kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ightanimu khamsa kabla al-khamsa, tumia mambo matano kabla mambo matano hayaja kufika. Tumia mambo matano kabla mambo matano hayaja kufika. Shababaka kabla haramika, yani ukiwa kijana, ukiwa binti, ukiwa msichana, ukiwa mvulana, muda huu tumia kwa ajili ya kumhofu Allah, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala huu muda, kabla haramika, kabla hujawa mzee, kwa sababu sasa hivi unaweza ukasimama qiyamul layl, sasa hivi unaweza ukafanya dua mbalimbali, ukasoma Qur'an kwa muda mrefu kabisa, lakini ukishakuwa mzee basi tena mambo haya huwezi kuyafanya. Shababaka kabla haramika, ukiwa kijana tumia mambo haya kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza zile amri za Mwenyezi Mungu kabla hujawa mzee. Wasihatuka kabla sakamika, ukiwa mzima una siha nzuri, jipinde katika ibada. Ightanimu khamsa qabla al-khamsa, tumia mambo matano kabla mambo matano hayaja kufika. Jambo la kwanza, shababaka kabla haramika, ukiwa kijana tumia, jisukume sana katika kufanya ibada, mche sana Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujakuwa mzee. Kuna mambo mengine unapokuwa mzee kuna udhuru unaupata. Wewe ndio ulikuwa unaswali hali ya kuwa umesimama, utakuwa tunauswali, utaswali hali ya kuwa umekaa. Qiyamul layl, ulikuwa unaamka usiku kuswali swala za usiku, ukishakuwa mzee swala za usiku zitakushinda tena, umri utakuwa umekwenda. Wasihatuka kabla sakamika, ukiwa uumwi mzima, basi jitahidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishakuwa una maradhi huwezi kufanya ibada kama utakavyokuwa mzima. Mambo matano haya ndugu yangu mtazamaji, yafuatilie vizuri na uyazingatie katika kutekeleza majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimeeleza mambo mawili: kutumia ujana wako kabla hujawa mzee na uzima wako kabla hujakuwa mgonjwa. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa nguvu na pumzi, tutakuja kumalizia haya mambo matatu kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ndugu yako Maalim Shabani, usiwache kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani. Usiwache kutufuatilia katika Facebook kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani. Na pia tunasema hatuna kamera bado, hatujakuwa nayo, na baadhi ya vifaa vingine hatujawa navyo. Ndugu yangu mtazamaji, ukiguswa na hili, toa tasaddaku yako kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Malengo, tutapita mtaani, tutawasomea watu dua, tutapita mtaani, tutawapitia wazee wasiojiweza, tutawapitia mayatima, tutawapitia watu tofauti tofauti kwa kupitia hivyo vitu mnavyovichangia, ndugu yangu mtazamaji. Pia tutachukua hotuba za mashehe mbalimbali, watakuwepo tunazirusha ili mfaidike nazo, ndugu zanguni wapenzi watukufu. Na si hilo tu, wenda tukaanzisha jambo muhimu kadiri tunapokuwa tunakwenda mbele, nyinyi mtatoa mawazo na fikra kuhusiana na hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tufanyeje ili iende mbele. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, mimi ndugu yenu Maalim Shabani, kama una sadaka yako ndogo waweza kututumia kwa namba hiyo 0625 57 52 72 au 0717, hii ni namba ya Tigo, 0717 28 42 42. Wabillahi tawfiqi, na jina litatoka Shabani Hassan Kigumi. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.